Ilikuwa ni katika sherehe hii ya kuzaliwa ambako Malcolm alikutana na Mmarekani mweusi ambaye ni Pan-Africanist na Mpasifiki Billy Sutherland, aliyempakia kwenye gari na kuzunguka naye katikati ya jiji kwenye wiki iliyofuata. Sherehe ya kuzaliwa ilihudhuriwa pia na wageni tofauti wakiwemo wanadiplomasia, maofisa wa serikali, wahamiaji kutoka Afrika Kusini. Sutherland aliandika baadaye kwamba Malcolm alitumia muda wake mwingi amesimama jikoni. Watu wengi walikwenda jikoni kupata chakula na vinywaji na kuishia kuzungumza na Malcolm. Hakucheza muziki au kunywa, lakini alikuwa amechangamka, wengi walieleza kwenye sherehe ambazo walifika jikoni. Sutherland akaamua kumpeleka Malcolm kwa gari popote Malcolm alipohitaji baada ya kugundua kwamba Malcolm hakuwa na usafiri. Malcolm akatumia sehemu ya Jumapili ya Oktoba 11 mwaka 1964 kwenye viunga vya Dar es Salaam akikutana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard na taasisi ya Radcliffe ambao walikuwa wanafundisha Tanganyika kama sehemu ya mradi nchini Tanganyika. Hapo akawa na fursa ya kuongea na wanafunzi wazungu wa Marekani waliofika kama sehemu ya mradi wa kujitolea. Bwana na Bibi Eddie Anderson walimkaribisha Malcolm nyumbani kwao. Wamarekani weusi kadhaa walifika kwenye chakula cha mchana na kupata nafasi ya kuongea na Malcolm. Baadaye jioni hivi Malcolm alikutana na Nakasa kwa chakula cha mchana pale hoteli ya New Africa. Malcolm aliamka asubuhi ya siku ya kwanza yenye shughuli nyingi katika jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni Jumatatu, Oktoba 12 mwaka 1964. Akafanya mahojiano na mwandishi wa habari mwenye asili ya Kiasia na baadaye mwandishi toka katika gazeti la Tanganyika Standard na TBC. Baadhi ya viongozi wa Afrika Kusini walisimama kuonana naye na kuongea naye. Alimuita Babu na kupanga mkutano. Wawili hao walikutana siku hiyo. Kama miezi 9 baada ya kuzuru Tanganyika, haikutumia miezi 3 baada ya ule wa mdahalo wa Oxford Union, Malcolm X alipigwa risasi na kuuliwa mjini New York. Ilikuwa Februari 21 mwaka 1965. Aliuliwa katika ukumbi ule wa Audubon Ballroom ambako yeye na Babu walihutubia. Mdahalo alioshiriki Malcolm Desemba 3 mwaka 1964 ni moja ya midahalo ya Oxford Union iliyosisimua sana kiasi cha kuitwa mdahalo wa kihistoria. Wakati huo Malcolm alikuwa na umri wa miaka 39 tu. Alikuwa amezongwa na wengi kipindi hicho, zikiwa idara za kijasusi za Marekani na pia nyingine zilikuwa zikimwandama na kusababisha hali yake ya kiafya kuwa sio nzuri. Kina Elijah Muhammad wa National Islam walikuwa nao wakimwandama. Hata hivyo hakutishika, aliendelea kuwapigania Wamarekani wenye asili ya Kiafrika, hoja ambayo alikuwa akiitetea kwenye mjadala huo. Oxford ilisema kwamba kutumia siasa kali kutetea uhuru si upotevu, kutumia siasa za wastani kupigania haki si uadilifu. Kwa kifupi, usiku huo Malcolm alicheza sana, kwani waliokwenda kumsikiliza usiku ule wa Desemba 3 mwaka 64 walitaraji kwamba Malcolm atatumia lugha kali na msamiati wa vitisho kuitetea hoja yake. Wakawa walikuwa wamekosea sana. Walimkuta akiwa na silaha nyingine kabisa, ucheshi. Alibwabwaja kwa haiba, bashasha na mvuto wake uliwafanya mara kwa mara waangue vicheko. Juu ya umahiri wake, Malcolm alishindwa katika mdahalo huo. Alipata kura 137 na mpinzani wake Humphrey Barclay, mwanasiasa wa chama cha Conservative, alipata kura 228. Hata hivyo, Malcolm alionekana mtu shujaa aliyejiamini na aliyekuwa akitafakari kwa asili ya Kiafrika. Muhimu zaidi, alijulikana kuwa ni mtu aliyejitolea kupigania usawa wa haki kwa watu wake. Stephen Tuck, mhadhiri chuo kikuu cha Oxford, aliandika kitabu kizima kuhusu mdahalo huo. Kitabu chake kiliitwa The Night Malcolm X Spoke at the World Union. Kitabu hicho kinaeleza mengi. Miongoni yaliyoelezwa humo ni kwa nini jumuiya ya Oxford Union ilimwalika Malcolm X na kwa nini alikubali kwenda. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Halafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti, endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako, kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92.
Karibu sana na asante sana.